Masi, unanipenda kweli mpenzi wangu?
Nisikize kipenzi changu, sawa? Nilishakwambia kwenye hii dunia sina mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe. Moyo wangu umeuteka, sioni wala sisikii. Yaani siku hizi wadada wengine wote mimi nikiwaona naona kama viroboto. Kiukweli moyo wangu umeuteka, sina mwingine. Yaani nikilala nikiamka na kuota wewe. Kwa hiyo jiamini, uko peke yako, eh?
Usikute unanidanganya, unaniambia unanipenda.
Ah, mama, nikudanganya kwa nini? Mama, uko peke yako.
Kweli?
Umeelewa? Sina mwingine. Yaani mimi nikiona wengine sasa hivi hata hisia zenyewe yani haziamki, umeelewa? Kwa jinsi ulivyoniteka, ulivyonikamata. Hivi kwa mwanaume gani anaweza kumiliki msichana mzuri kama wewe na bado akatamani wanawake wengine? Eh?
Wow, kweli mpenzi wangu.
Mama, jiamini, uko peke yako. Kwenye moyo wangu umeuteka. Kuwa na amani ya moyo, kuwa na amani ya mwili, roho na kila kitu. Yaani unapotembea jua kabisa Masi kwake niko peke yangu. So umeelewa? Usiwe na amani tu atakuwa sio na Mwajuma, sio na Fatuma, sio na nani, au mimi nishaacha nao, nishaacha michepuko siku hizi. Nishaacha michepuko kwa ajili yako. Yaani hata namba za ex zangu wote nimefuta kwa ajili yako, unajua hicho kitu. So joenda labda uzingue wewe, ila mimi hata namba za ex nishafuta. Si umeelewa? Mimi nakupenda na uko peke yako, sina mwingine isipokuwa ni wewe tu.
Sawa mpenzi wangu, mimi nakuamini, usiniangushe.
Eh, ndio maana sasa hivi mimi nikipigiwa simu na dada wengine sasa hivi sipokei, na wakatia simu kwa ajili yako. Unajua hicho kitu? Sipokei, nakupenda kweli. Yaani jiamini unapotembea, jiamini, vimba, tamba. Sema mpenzi wangu Masnation niko peke yangu. Hakuna mwingine. Yaani sina mwingine isipokuwa ni wewe. Wewe ndo kila kitu, wewe ndo nyongo mkalia ini, wewe ndo yani ndo yani sema sijui figo mkalia bandama, wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo relax, sawa?
Sawa, mimi nakuamini ila si unajua wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho.
Eh. Mama, relax, relax, relax.
Please, usiniangushe.
Najua mimi ndo mwanaume wako wa kwanza, yaani ndo jukumu mke wangu wa mwisho, sawa? Kwa relax, kuwa na amani. Yaani kila ninapotembea mimi nakuwaza wewe. Yaani mimi hata huko kazini wakiniambia oh, si huko na dem fulani na kuulizia mimi no.
Wow, kweli mbangu.
Najua hey, jiamini mama, shida nini?
Asante.
Eh, nakupenda. Si umeelewa? Relax. Hey, yaani unapovimba tena kitembea utambe kabisa. Tena kama una t-shirt yako ile nyeupe ile nyeusi ile. Chapisha kabisa hapa mpenzi wangu Masnation. Ili uvimbe kabisa tamba, si umeelewa?
Mtu ananidanganya wewe.
Ah, mama mimi tena uongo nishastaafu sasa hivi. Mimi nikipenda napenda kweli. Nikipenda mtoto wa mtu napenda kweli paka anajua kama napendwa. Si umeelewa? Nikipenda sitaki masiara, nikipenda napenda kweli. Si umeelewa? Ndio maana najitahidi kila kitu nikutimizie kwa wakati, kila kitu nikupe kwa wakati. Sitaki umie, sitaki uteseke, sitaki upate shida yoyote yote. Si umeelewa? Eh, nani tena ananipigia samahani kwanza. Hebu samahani kwa simu ya pesa, sasa simu za michongo hizi ndio michongo yenyewe nikipata hii unakula vizuri na enjoy vizuri, subiri sawa?
Haya, poa.
Hebu nisubiri kidogo kwanza. Halo mama.
Hey, mambo.
Eh, poa kwema?
Kwema, uko wapi muda wote huo?
Nakuja mama, kuna mchongo wa pesa nafuatilia, relax, nakuja sasa hivi.
Mchongo gani masaa yote hayo?
Mama, si kwamba relax, nafanya mchongo wa pesa, utaki nikutoe out baadaye. Kuna mchongo wa pesa nafuatilia.
Au upo kwa wanawake zako huko unajifanya mchongo wa pesa, mchongo wa pesa, kumbe uko kwa wanawake huko.
Wanawake gani mama? Uko peke yako kwenye hii dunia, kwenye moyo wangu uko peke yako, sina hata wa emergency. Relax mama, relax. Sawa?
Ndio unasemaga hivyo hivyo kila siku wewe.
Na kila siku wapi na wewe mbona mimi nakuja sasa hivi au nafuatilia pesa, kuna pesa naifuatilia fulani, mchongo wa pesa narudi sasa hivi. Nipe kama dakika 5 hivi, dakika 2 mimi nakuja sasa hivi, sawa?
Yaani nimekaa hapa masaa 3 na kusubiria wewe. Hivi wewe?
Wewe nipe kama dakika 3 mimi kuna mchongo wa pesa nafuatilia nakuja sasa hivi.
Haya, ufanye haraka.
Kwa relax, punguza pressure, punguza nini, nakuja sasa hivi, sawa?
Haya, ufanye haraka.
Ah, nisubirie basi hapo. Basi unasikia? Nikute pale ninapokutaga pale, sawa?
Ufanye haraka sasa nakusubiri.
Sawa mama, nakuja sasa hivi. Si kwamba nakuja sasa hivi.
Haya, poa.
Hapo nisubiri hapo. Ah, mtoto naongea ongea. Tulia we mtoto mdogo anacheka. Yaani hapa tu kama bahati. Mpenzi wangu samahani kwanza nimepokea simu tukiwa na wewe sawa, samahani. Ila hapa ni kama tu bahati.
Sawa.
Nimepigiwa simu ya mchongo wa pesa. Umeelewa? Kwa hapo inabidi niende sasa hivi, yani nimeambiwa niende sasa hivi nikaifuatilie. Ila ninachoomba jiamini, sawa? Relax, kuwa na maisha mazuri, mimi ni wa kwako, sawa? Kwa mama jiamini, si umeelewa? Wewe ni wa kwangu, sina mwingine isipokuwa ni wewe, sawa? Kwa relax, jiamini na uwe na amani. Si umeelewa? Oh, au mambo kusema eti masnation utanisaliti.
Sawa mpenzi wangu.
Mimi nishaachaga kuwa na mademu wengi sasa hivi. Yaani sasa hivi kwangu uko peke yako, sawa? Kwa relax.
Sawa mpenzi.
Kwa hiyo mama, wewe nenda, mimi baadaye mimi nitakuja, si unajua kama kawaida yangu.
Hapo basi jioni uje, nimekuandalia chakula kizuri mpenzi wangu.
Ah. Shit, ndo ninachokupendeaga.
Usisahau, sawa?
Ndo ninachokupendeaga. Mtoto unajua madiko hapo, unajua kupika mtoto. Yaani sipokuwa mwaka mimi nitalogwa. Nisipokuwa wewe mwaka mimi nitalogwa. Sasa mama.
Ah, bye.
Yes, tachonga baadaye au sio vipi? Wewe ingia kati, mimi nakufanya mchongo wangu ya pesa, nikirudi nini uhakika au sio? Sasa poa.
Baadaye basi kwa makini wasikufuatilie fuatilia akina Hamisi, nitakuja kuwavunja huko.
Haya, poa mpenzi wangu.
Baadaye sasa. Mama vipi, mbona umenuna mama, shida nini? Jamani, mbona nunia sasa mimi kwamba nipo kwenye michongo ya pesa nakuja sasa hivi tena umenuna, shida nini?
Au ulikuwa wapi?
Ah mama, maswali gani ananiuliza? Nishakwambia mpenzi wangu nipo kwenye michongo ya pesa. Ndio hizo pesa nazo zipate na kutoa tauti siku moja moja. Umeona mimi ndo maana hangaika hangaika ili nikutoa auti upendeze mtoto kama unavyowaga kama hivi. Nazingatia kodi, mtoto anatafuta pesa. Hapo ndipo umenipigia simu kuna mchongo wa pesa niko naumalizia. Sawa. Umenipigia simu nikasema ndio muda wenyewe huo.
Yaani wewe kila siku mambo yako ndo haya hayo, michongo ya pesa, michongo ya pesa. Ulikuwa kwa wanawake zako.
Mama nishakwambia mimi sina wanawake wengine, uko peke yako. Wanawake gani? Nyumbani ushakuta wanawake zangu pale.
Tena hapo hapo. Wewe hata siku moja hujawahi kunipeleka kwako, sipajui kwako. Kila siku unakuja kwangu, mara tukutane kwenye miti, mara tukutane sijui kwenye nini, hata siku moja kwako sipajui.
Nisikilize, pale geto mimi nakaa na msela, sawa? Alafu kwambia geto uje pale wakati msela yupo na kwa madharau, usimeelewa? Michoresho mara mambo mengi afu na wadau pale mageto kibao.
Nyie wasela si mnasaidianaga nyie?
Wasela usaidiana kivipi? Unani unapokuja pale mimi sipendagi ya madharau, mimi simainishagi yani uje geto afu na msela, michoresho na kuwa mingi.
Kwa hiyo tutakutana kwenye hii miti hadi lini?
Mimi sitakuja kwako kila siku, sinakuja kwako.
Ana mimi nataka nipajue kwako sasa.
Sasa usiwe na haraka. Kuna mambo unaweka sawa, mshikaji kishaondoka pale unakuja pale fresh una relax. Kwa hiyo kuwa na amani, muda utafika tu utakuja pale ghetto. Mimi sio kama nakucheat, mimi sikucheat, uko peke yako. Sina hata emergency kwenye moyo wangu, uko peke yako. Nikilala, nikiamka na kuota wewe na kuwaza wewe, sina mwingine. Kwa relax, usinune sawa. Cheka basi. Sasa unavyocheka kwa mzuri sasa ungecheka saa ngapi? Nisha nikwambie sawa. Kuna mchongo wa pesa naufuatilia siku mbili tatu hivi. Nikishaupatia na kutoa out. Mtoto unaenda kupendeza, unaenda kuvaa, unaenda kuwaka. Umeelewa mama yangu sina gamba mbamba. Kikubwa relax.
Nakuelewa.
Pale ghetto utakuja, utapika. Alafu sikia, mimi ninachokitaka wewe kwangu. Umeelewa? Na yani
Basi basi acha. Alafu basi utajimaliza.
Sasa hujamaliza mama, mimi nakupenda, nakujali, nakuheshimu. Sina mwingine zaidi yako.
Unajua
Kuna kutembea jivunie uko peke yako. Sija nikakutana mwingine kuja nikatekate mapanga huko.
mimi siwezi, yani siwezi kweli.
Shauri yako. Wewe yani kwa hiyo relax.
Sasa nilikuwa nawaza hapa. Mimi unajua nakupenda.
Hapo hapo tu na mimi ndo maana nakupendaga.
Yaani nakupenda kweli niishi. Yaani sitamani hata kukupoteza. Au tuzae tu, nikuzalie katoto haka kamoja.
Kamoja. Yaani kiukweli sio kamoja hata viwili. Umeelewa? Kwa jinsi ndio maana nikasemaje, nipe siku mbili tatu hizi michongo niweke nini? Niweke sawa hata nikakutambulishe nyumbani. Sema sina mwingine mimi, sina mwingine nikamtambulishe nani?
Kweli.
Sasa unaponiona mimi nikipita mtaani mademo ananishobokea kina najua sasa nipo na mtoto mmoja tu. Umeelewa? Mtoto mzuri kama wewe, unapendeza, unawaka. Shida nini? Sina mwingine mimi nikamtafute mwingine wapi?
Ndio maana nakupenda jamani.
Kamoja tu. Sasa simu za michongo hizi tena.
Au umeanza sasa?
Ah, mama, simu ya michongo hii mama, nimeanza wapi? Uko peke yako ni relax. Nipe basi nikapokea simu dakika moja hivi hapo narudi sasa hivi. Unajua tena ni simu za michongo hizi unajua. Relax. Halo mama.
Vipi?
Poa, niambie kipenzi.
Safi tu baba, uko wapi?
Nipo kuna harakati fulani kwa nafuatilia fuatilia hapa, nikimaliza ndo nije huko nani, nije nyumbani hapo.
Ah, jamani, una mambo mengi.
Ah, sio mambo mengi. Si unajua michongo tena, michongo ya pesa ndo nani, ili ule vizuri, uishi vizuri, uvae vizuri, lazima nitafute pesa.
Kipenzi, uliniahidi utawahi na nimekupikia chakula unachokipenda.
Ah. Endapo naponipigia simu ndo nipo njiani. Kwanza umenipikia chakula gani?
Wewe unapenda ndizi.
Ehe, sasa kwenye ndizi hapo ndo umeniweza. Ila pika ka ugali kidogo kadona ili nikishakula kazi kazi. Si unaelewa tena?
Jamani, utaviweza vipi?
Ah, wewe tulia. Wewe si nishakwambia niandalie, eh? Shida nini? Hapo umenipigia simu nipo njiani nakuja sasa hivi hapa.
Sawa basi, wahi.
Haya, andaa chakula mimi najiandaa.
Aya,
Ah, nakupenda.
nakupenda pia.
Okay, poa, haina noma. Nipe kama dakika 5 10 hivi chap naingia hapo.
Aya.
Hapo baadaye.
Haya.
Mambo sio ndo haya, mambo akili kumkichwa sasa hivi. Maisha yenyewe mademu, ukiwa na demu mmoja mawazo kibao.
Ehe, ushaanza hapo.
So nishaanza yani.
Ehe, kuna nini?
Hapa nimepigiwa simu ya mchongo, hapo ni mchongo wa pesa. Nimeambiwa Nisikilize.
Tuone.
Simu ya mwanaume haikaguliwi, simu ya mwanaume fanyaje haikaguliwi.
Tuone sasa.
Utakuja uzimie hapo ujifee. Umeelewa? Hii ni simu za mchongo. Kwa hiyo mimi uniamini? Kwa nafikiri na kucheat, si ndio?
Nakuamini.
Sasa kama unaniamini mbona unanuna sasa? Sio ni simu ya mchongo, inabidi nikafuatilie pesa. Hizi pesa ninazozipata,
Yaani kila saa michongo, kila saa michongo.
hizi pesa mbona unazipata ndo unakula vizuri, unavaa vizuri, unapendeza. Au hutaki kupendeza sasa? Au hutaki mume wako nipendeze? Nishakwambia uko peke yako. Sina hata emergency, shida nini?
Ndo kila saa simu, kila saa simu. Hapa yenyewe umechelewa kuja.
Mama.
Sasa hivi tena unataka uondoke.
Mama, hizi simu za mchongo, lazima nikatafute pesa, usinune. Jamani. Eti baby, sasa unanuna nini jamani? Geuka basi huku jamani, naona unapenda kununa, wewe unapenda kubembelezwa wewe. Usinune sasa, mimi baadaye nikirudi nakuja nyumbani.
Ehe, nini uko shida tena?
Usielewe? Nimepigiwa simu kuna mchongo wa pesa, lakini sio mchongo pia, ukiachana mchongo wa pesa, kuna mwanetu anaumwa, inabidi tukamtembelea wapi hospitali tukamcheki.
Ehe, sasa hapo hapo baby, twende wote.
Mambo ndo stakagi. Mambo ndo stakagi. Kwa ninapoenda kuna wanaume wengi, kuna washikaji wengi masila kichizi. Alafu sasa napoenda na wewe mwanamke peke yako inakuwa miayusho.
Sisi ndo vizuri, shemeji mtu.
Shemeji mtu wapi? Pale wanaume kibao, alafu mwanamke uko peke yako miayusho.
Ah. Wewe utakuwa unaenda kwa wanawake wewe.
Mimi sina wanawake, mimi na uko peke yako.
Ah.
Wana hivi kweli? Sawa. Na wanawake ndio ningekuja sasa hivi kweli, ungenipigia simu ningekuja kweli. Hivi kweli kwa mwanamke kweli unaenda hivi kweli kwa mwanamke chap chap umenipigia simu dakika 5 nimeshafika. Usinune basi, unapenda kununa wewe jamani. Usinune basi, unasema unanuna nini? Eh? Sasa unanuna nini? Unafikiri hata mimi na sio udhaifu wako.
Ushaanza, ushajua udhaifu wangu basi ndio humo humo.
Mimi sina kujua, lazima nikujue, nikubembeleze, nikudekeze au nikubembeleze. Sasa unanuna nini? Unafikiri hata mimi napenda.
Aya, unarudi saa ngapi?
Kwenye mida nafikiri kwenye mida ya saa 11, saa 10, saa 12 mimi ninafanyaje?
Bwana, hiyo saa 10 ndo uje.
Michongo ikikaa fresh mimi saa 10 tu mapema nimefika. Ila kama jamaa tukaenda kumuona hospitali kule mambo yakawa bado bado ni saa 12 mimi nitakuja tena vinyama nyama vikacholi vidambu dambu.
Uje na nanilia zi. Hapo ndo unapozidiki kwa kupenda sasa bibi wangu.
Lazima nikudekeze, lazima uenjoy.
Tule, tule tena.
Tu. Ai?
Ule ukimaliza ndo ule.
Yaani ndio maana ninachokupendaga mimi. Unajua kudekeza mwanaume. Eh? Japo sio kitambi lakini unajua kudekeza.
Si mtoto wa Tanga mimi? Au umesahau?
Nakubali, nakubali. Ndio nakupendaga. Sasa sikia.
Haya bibi, usije ukachelewa.
Hapa nisichelewe, maisha pigiwa simu ya muhimu na haraka.
Mwai mgonjwa.
Wewe kikubwa kaandae, mimi nitakupigia, nitakuja baadaye na nyama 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 udambu udambu utakula afu.
Usiache. Hivyo ndo vya muhimu.
Hivyo ndo muhimu, au sio? Sasa kikubwa nenda nyumbani. Sasa kupitia popote. Sitaki kupitia popote miruzi miruzi unapigwa miruzi.
Mimi tena. Wala usijali.
Oho.
Mimi si unanijuaga kwa kukaza.
So usichelewe sawa. Sasa baadaye kuwa makini njiani uko sawa?
Haya, bye. Ah, usijali.
Usio kapigwa pigwa miruzi.
Wewe naye njiani, hebu usinikumbatie sana usije ukaona wivu wa tena.
Nitakuja niwapigie bastola mimi.
Haya, bye bwana.
Baadaye. Kazi na dawa. Mtoto anakuja kunioa mtoto. Niambie kipenzi.
Bibi funga funga basi utoke tuje tumalizie.
Sikani vitu kwanza pumzi hapa leo. Ili tuendelee maana mtoto anakuja kuniua leo.
Hamna lolote.
So tunajua nimekula ndizi hizi sasa kama ndizi na ugali na pilipili hapa.
Basi bado kuna kaugali pale ukamalizia ugali afu tuendelee.
Hapo ndo umeongea sasa. Hapa nikila ugali hapa. Na sina sitakimbiza mpaka 9.
Simu yako inaita huko.
Ndio maana hebu niangalie nani kwanza. Hakuna chakula. Hiki lazima ulipie.
Mamdogo.
Mamdogo? Uko?
Mamdogo.
Mamdogo nataka nini? Hebu niangalie kwanza nani hapo nani yangu chaji yangu kama kuna chaji maana simu lazima chaji hapo. Mbona kama. Hello baby.
Halo. Uko wapi?
Nipo kwa mamdogo, kuna issue nafuatilia, kuna kuja sasa hivi.
Unanichelewesha bana, fanya kuja. Mbona muda wote nakusubiria utokee?
Usinifokee sasa, usinifokee, mwanaume afokee. Nishakwambia mwanaume afokewi. Ongea taratibu. Si nikwambia kuna mchongo nafuatilia.
Mchongo gani tena?
Nisikilize, kuna mchongo nafuatilia na nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 15 mimi naingia hapo.
Sasa kusubiria unanichelewesha kwa sehemu naenda.
Ah, mna wewe nisubirie, wewe ndio wapi? Mimi ndio wewe ndio wapi? Mimi nakuja kwako tuna wewe utoke. Uende wapi? Nakuja sasa hivi.
Fanya ukuja, usiona nikosa.
Hapo, nipe kama dakika 15 chapo hapo.
Ah.
Hapo. Nataka uende wapi? Mimi ni nini baba, tulia. Baby.
Vipi tayari? Umepumua sasa?
Ani hapa sio kupumua, yani hapa. Nimepata simu ya dharura. Mamdogo amenipigia simu kaniambia si baba mdogo ananiita. Ah! Hapo ndo nawaza sio tena kwaje.
Ah, sitaki. Tumekimbia mara 4 tu.
Sasa mimi mama nne ndio najua ni kidogo, lakini si ndio maana kwamba mama mdogo amenipigia simu ameniita.
Ah, sitaki.
Wewe nipe hata kama mimi nikija paka tunakimbia hata paka raundi 9.
Sitaki.
Ah, usinune basi. Wewe unapenda au usinune basi. Unapo mwanaume anuniwi. Wanaume wenyewe siku hizi wenyewe wachache afu nataka unune tena jamani.
Haya, nenda, sitaki.
Nataka watu kuniua watoto hawa. Mwanga nikamaliza hata raundi 2 niondoke. Watoto atakuniua huyo.
Mbona umesimama hapa nje?
Kuingia ndani sasa hivi miayusho sasa hivi.
Kuna shida gani huko ndani?
Sasa hivi mchana kila mtu nikija hapo hostel ananiona, masnation anakuja sasa na kwa mimi sipendagi. Mimi tangu usiku nini ndo naingia hapo fresh, lakini kuja amna, si unajua yani mimi sipendi kuonekana onekana na watu sana, kila mtu ajua nani anatoka na fulani, nani anatoka na fulani, mimi sipendagi.
Kwa nini usiku?
Mimi ndo maana niharibu kwa nani?
Au umeshaharibu huko ndani? Maana ushindi.
Sikiliza, mimi najiamini na pia uko peke yangu sawa. Yaani mimi sina mwingine, sina yote, sina mama, sina kweli, ila sipendi michoresho.
Alafu nimekumbuka.
Niambie.
Kwani hutaki kunionyesha kwako? Yaani sipafahamu wewe ni uje tu kwangu, uje kwangu. Kwangu wenyewe mchana uingie. Ikifika usiku unataka kuja kwangu ndo uingie.
Nisikilize sawa. Kila kitu ni process. Kila kitu ni hatua. Nishakwambia kwangu utakuja na mimi pia kwako nitakuja hata mchana. Umeelewa? Kwa hivi vitu vya kusema eti mbona kwako sipajui, si hivi na hivi, ni vitu vya kawaida, kwangu utapajua. Sasa pia geto nakaa na msela, ndio maana sipendagi kuja pale geto na kwa miarusho, michoresho, anakuona. Mimi sipendagi. Yaani kiufupi mimi sipendagi, yaani kuja magetoni afu nipo na msela. Naona kama miarusho fulani hivi, sio unajua
Kwa nini msela wako sikukupisha siku nakuja niongee na wewe nipafahamu?
ah. Sasa kunipisha pena kwa madharau, hapo na kwa si enjoy.
Dharau gani kwani huwa haondoki yule, anakaa siku nzima pale nyumbani, hatoki.
Amna, hata kama anatoka, lakini sometimes kuja getoni kwangu afu msela yupo inakuwa kama madharau fulani.
Au ndo analenda nyumba?
Anza kala.
Yaani inamaanisha akishaondoka, kwani muda wote anakuwa yupo maskani kila saa?
Sikiliza, wewe utakuja geto. Relax. Geto utakuja paka utapachoka. Umeelewa? Ila kikubwa mimi nakuja kwako kila siku ukinihitaji, Masi uko wapi nakuja. Umenipigia simu, Masi uko wapi nakuja.
Yaani inaonekana wewe sio mwaminifu, lakini mimi nakuwa mwaminifu kwako mpaka unakuja kwangu, unapafahamu kwangu muda wowote nakuruhusu njoo kwangu.
Mimi ni mwaminifu, sina mtu mwingine.
Saa yoyote iwe ni asubuhi, mchana, jioni njoo. Lakini wewe tu mimi nipafahamu tu nijue hata ni hapo mlango ule sipafahamu. Unaniambia ni process, unaongelea process gani?
Mama, relax, usinune. Umeelewa? Hivi ni vitu vya kawaida kwangu, utakuja utapajua mpaka utapachoka. Utakuwa unakuja unapika, ukiamua kuja kulala unalala, ukiamua kuja kuoga kule kule unaoga kule kule unafua. Yaani kila kitu unachokitaka wewe ndio ukifanya, umeelewa? Ila sasa hivi relax. Usinune sasa, au mpaka ndio napenda kudeka na wewe.
Sio kudeka.
Sio na nini?
Mna vitu vingine havieleweki. Yaani hujanyooka.
Mimi nimenyoka mama. Sasa nini? Ai! Unachofanya unune. Na kwa nini? Sikiliza sasa paka niimbe majani kanisikia jamii naweza nikaimba bafu nikafresh wengine.
Kuimba mwenyewe unajua.
Hapo hapa na mimi nikucha nini? Unajua mimi kwa ndugu na sisi sema ndio hivyo soja mas as.
Acha sifa, tulia.
Kwa hiyo baadaye kubwa nini? Yaani hapa mimi sasa hivi kuja kuingia mimi sasa hivi ni Arusha. Umeelewa? Alafu yani mimi ningeingia sasa hivi sio kama naogopa, hamna mtu nilichoharibu, hakuna mtu ambaye anatoka naye zaidi yako. Mimi niko yaani najiamini hata popote ninapotembea, hata kama tukitembea wawili njiani, mimi najiamini niko peke yangu. Hivyo vingine si vichenchele, si vilomboezo, sio vinini.
Ina ngoja nikubali, ngoja nikubali. Ya, nimekubali.
Wewe huyu jamaa. Sasa kuna mwanangu mchizi wangu ananipigia hapa sasa hivi, sio nimsikilizia anasemaje? Hapo dakika kama pembeni tu chapo.
Hivi simu kila saa inaita? Yaani kila saa simu yako inaita.
Michongo mama, sometimes michongo si mwanangu.
Wewe ni broker.
Mwanangu ananipigia tu chapo.
Wewe ni broker, wewe ni dalali.
Nipe kama dakika 2 tu, dakika 0 chapo.
Ah.
Oya kaka vipi?
Poa familia.
Oya vipi kaka?
Poa, inakuwaje babu?
Fresh vipi, unaona ghafla ghafla vipi ndugu yangu?
Poa mwanangu, hapa nje kwako kuna mchumba mwanangu katulia kasizi ni kitambo mwanangu, afu hata sielewi mwanangu.